Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Let me tell you, I don't think there's nobody, nobody in this world will ever come between us.
Yeah. No one.
Nobody. Nobody.
Hata kuja na hizo vitu na kuja, no one yani.
Nobody. It's us against the world.
Against the world. Yeah. I love you so much.
Yes, forever. Until the wheels fall off.
Of course.
Yes.
Na hata si hivi karibuni tutasumbua.
Mm.
Sasa ngojeni tulete, si tumeleta Shiku, tulete wengine.
Mm.
Eh? Tuende hizo ma international whatever, trips and all that.
Yes. Mm.
Tujibambe, it's our time. You understand?
Yeah. Mm.
Wadau na wadakuzi, huyo ni Dorea Chege akiwa pamoja na mpenzi wake DJ Dibul ambao wameenda mbele na ku make vows eti kwamba nobody in this world will ever come between them, it's them against the world. Na hii inasema inaonyesha kwamba wameamua eti liwe liwalo kama baya, watazidi kuwa pamoja kama bibi na bwana na hakuna yeyote ambaye ataweza kuwa separate pale, kwa sababu wanapendana na pia wamejaliwa na katoto as a source of joy katika hii young couple pale. Na hii inawadia baada ya kuwa na allegations nyingi kwenye mitandao ya kijamii ambapo kuna mwanadada fulani ambaye alijitokeza na kusema kwamba eti DJ Dibul amekuwa akimcheat Dorea Chege na wanadada kadha wa kadha, na pia amekuwa akihave mahaba katika gari la kwake. Na hizi allegations ziliweza kumfikia Dorea Chege kwa sababu mwanadada aliweza kumfikia pale personally, na wakati ambapo Dorea Chege aliitisha evidence, huyu mwanadada hakuwa na evidence ya kutosha pale, na ikakuja kubainika kwamba ni kana kwamba huyu mwanadada alikuwa akitaka kujaribu kuharibu ndoa ya DJ Dibul na Dorea Chege kwa sababu amekuwa akimkufia DJ Dibul for a long time now, na hii iliweza kuwa kudhibitiwa pale na Dorea Chege ambaye alisema kwamba mwanadada amekuwa akihudhuria event zote za DJ Dibul na M-Pesa transaction ambayo aliweza kusema kwamba eti DJ Dibul amekuwa akimlipa pale, ni iliweza kubainika kwamba DJ Dibul alikuweza kumbaia pale hii pombe pale kwenye club kwa sababu amekuwa ni great fan wa kwake, so haikuwa maneno ingine ati outside ya kucheat na yeye pale. So with this new development inaonyesha kwamba this young couple wameamua kuwa na sikio la kufa ambalo walisikii dawa, kwa sababu hata hizi allegations zikiwa pale watazidi kuwa pamoja, kwa sababu si watu wote wanawatakia mazuri, wengi wanataka wakosane pale. Na hizi great news za hawa kusema kwamba liwe liwalo bado watazidi kuwa pamoja kwa sababu it's them against the world, ziliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa nayo kusema. Na kuna huyo anaitwa ni Mukiale alisema mnajua nacheka kwa nini. Sharon Kinoti anasema Annie Idibia in Kenya prison. Na Miss Mahili, haya maneno si mageni mjini. The Wamboi, we can save this for revision. Wizi Africana achana ni save video for future reference. Miss Kamunyu, nobody is somewhere smiling right now. Saint Monique and a girl once, and we used to talk such nonsense, but the world ni nani? Calvin Daly, hehe. Hii Nairobi moja tu, we'll be there with the receipt later when we are saving this. Hata Sarah Kabu never saw it coming. Ukiangalia vyema kabisa, wengi ambao wamecomment hapa hivi wanasema kwamba haya tu ni maneno wanayasema hapa hivi kwa sababu at the end of the day eti watakuja kuachana pale na wataweza kuwakumbusha haya maneno ambayo wameyasema hapa hivi. Guys, that's all for today.